Matokeo ambayo sio
Sio mazuri.
Sio nzuri, hatujatarajia matokeo kama haya.
hitaji letu sisi wa mashabiki.
Sisi wenyewe vile vile tunaumia, kila tunaumia.
Lakini sasa kutokana na matokeo haya watu
Timu tumesajili wachezaji wazuri.
Subiri mmoja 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 mmoja, tunamalizana jamani.
Hey! Mimi nasemaje kwamba timu tumesajili wachezaji wazuri ambaye maprofessional wenye hadhi mzuri na tumevunja mikataba sehemu za mbalimbali nchi. Sisi tunachoumia zaidi kwamba timu yetu inaingia uwanjani matokeo tuyapate mazuri. Ndio maana nikasemaje kwamba wana Yanga sisi hapa kuna michezo tunachezewa, hapa kweli tuliangalie, sio tu tunamhujumu kocha, sijui ampange nani, sijui amweke nani, hapana. Sisi kuna vitu tunachezewa kwa hiyo tutumie akili, saikolojia. Sisi mashabiki tuomizana wenyewe vichwa kwa vichwa kuongea bwana, au usiongee usizungumze. Mimi nisipoongea kwenye media, sisi tutasikilizana vipi? Au nani atajua katika ulimwengu kwamba tutokizungumza kipi?
Hakuna atakayesikia.
Msikie hasira za ajabu hapa, kila mtu ana hasira hapa, kila mtu anaumia. Sawa, sisi tunasafiri mikoa mikibao. Nani sisi tujua si nje ya nchi tunasafiri mikoa mingapi? Si mikoa mingi. Sisi tunaumia matokeo tunapata hapa. Sisi tunajiuliza kwa nini timu inasajili wachezaji wenye hadhi wazuri na professional, sawa, matokeo hatupati. Ndio hilo langu mimi ndo naliuliza kwa maana Yanga wote mkae mlijue kwamba wachezaji tumesajili vizuri na wachezaji waonekana wenye hadhi nzuri, kwa nini matokeo hatuyapati? Hilo ni langu nalizungumza. Sasa mwingine anasema oh, Mike azungumza, hapana. Nauliza hilo tu swali langu, atakayejibu atajua mwenyewe kwenye mambo yake, mimi sielewi chochote.
Shehe, unaweza kutujibia hili swali?
issue iko hivi. Mimi labda niwashushe tempo, iko hivi. Kweli timu tumesajili vizuri na wote tulikuwa kweli tunawapokea wachezaji wetu vizuri. Hili jambo lilikuwa linatakiwa kujifunza toka kwa kikosi kile kilichopita cha kina Barinya, kipindi kile wale wachezaji sio kwamba wote walikuwa wabaya. Jinsi matokeo tuliokuwa tukiyapata kwa wachezaji wale ndio ilikuwa inatakiwa liwe funzo kwa wachezaji hawa. Hata wakati tunawasajili mimi nilisema cha kwanza wachezaji nitakiwa wafanyiwe dua wanapo kabla ya kuanza ligi inapigwa dua, dua ya maana. Kwenye mambo ya mpira kuna mambo mengi, ndio haya. Wachezaji wetu ni wazuri, siwezi kusema wachezaji ni wabaya. Issue iko hapa kwenye maisha haya, wale upande wa pili wanatuharibia wachezaji. Hili liko wazi, utaongea tu. Mimi nachosema ni hivi, kamati ya ufundi ya Yanga inafanya kazi gani? Hapo tumemaliza.
Umesikia?
Angalia Mbeya tulichofanyiwa na refa.
Mimi silaumu sana.
Unaona leo
Kweli timu toka mwendo ulivyoanza kwanza goli moja moja mpaka leo imefika hatua hii. Sisi Yanga hatujafanya sana vibaya. Ila isipokuwa kocha naye aliyekuja amejaribu sana kuangalia mpira hauchezeshi vizuri. Wewe sikumweka nani Mkoko nje. Ile midfield inaonekana. Umeelewa bwana? Midfield inaonekana yule Mauya ana mechi zao. Umeelewa? Alafu Faridi ni wachezaji dakika kama 70. Umeelewa? Niyonzima ana umuhimu aanze. Niyonzima ana umuhimu. Umeelewa? Alafu kingine tujaribu kuangalia hizi penalti hizi, si mbona tunahujumia penalti? Penalti kwanza ile pale dakika 90. Kwa dakika 90 Mbeya City wamepata penalti. Leo penalti inatokea pale, inaonekana sio penalti. Kwa hiyo TFF wana timu yao wanaitaka wao na machaguo yao. Kwa hiyo sasa sisi inatuuma sisi kama mashabiki.
tumalize moja. Zigo la lawama anapewa nani?
Zigo la lawama linaanzia kwanza kwa kocha, kwa sababu kocha katuzingua mechi. Sio mechi ya kufungwa. Hii tumefungwa sisi, sare tumefungwa sisi hapa Dar es Salaam. Na kingine sasa, TFF wana matatizo na maamuzi wao, wanapanga matokeo wanavyojua wao. Kuna watu wao.
Nimepiga story na watu kule, naambia Sapong nyinyi mmepigwa. Shabiki wa Yanga. Wewe unazungumziaje kama shabiki wa Yanga mwenzako kasema hivi kwamba Sapong mmepigwa?
Sapong sisi hatujapigwa. Mpira ni professional, umeelewa? Kuna mistake zinaweza zikatokea kwenye game, lakini Sapong sio mbaya. Umeelewa? Kafanya vizuri, ila ilivyofika muda wake kafanya super sub, sio mbaya. Umeelewa? Ila kama ndugu yetu Feitoto, ile zile sio za kutoa pasi. Feitoto mtu akupiga nje ya 18. Sasa kama maduka kama sasa tujui kilichomkuta leo. Hatumjui. Hatumjui leo kilichomkuta. Yaani Feitoto kilichomkuta leo hatujui. Hatujui.
Nikushukuru sana ndugu yangu, nikushukuru sana, nikushukuru sana.
Hatujui. Mimi ndo Joshua Mdewa hapa Kalungu.
Mimi niongee kidogo bana.
Dakika moja, dakika moja.
Jamani, mimi nashukuru kwa kupewa nafasi, lakini kikubwa kwa kama mshabiki wa Yanga, mechi ya leo wa kwanza wa kulaumiwa ni kocha. Kikosi alichopanga mwanzoni, kuna watu kama Mauya na Feitoto ni namba 1. Alafu amempanga Faridi Musa na Kaseke ni namba 1. Kwa pale mbele tukakosa muunganiko wa kupeleka mipira mbele. Lakini kitu cha pili ambacho mimi ningependa kupendekeza, kama tunataka kufika mbele kama taifa, sio Yanga, tunaongelea kwa taifa, bodi ya ligi na TFF lazima waangalie mfumo ambao Unaendesha saizi kuna issue inaitwa VAR.
Kama Yanga. VAR.
Ya VAR lazima iwepo hapa kwa sababu kuna makosa ambayo yanafanywa na marefali katika kusimamia zile sheria 17 za mpira zinapeta, lakini hakuna sehemu ambapo anaenda kuchungulia. Kama kuna gharama kubwa ambayo inawekeza, nataka tuwe kama Al Ahly ambao wamecheza juzi. Angalia hata jana watoto wamefungwa 4 kwa sababu ya misingi mibovu ya usimamizi wa mpira ambao uliopo hapa. Wale watoto wasingefungwa hata 4. Mimi siumii leo Yanga kudraw. Ila anachoumia, je, baada ya miaka 10 kama taifa tutakuwa wapi?
Unapokeaje matokeo ya leo?
Matokeo nimepokea vibaya sana kwa msimu huu toka uanze, matokeo yani nimepokea vibaya kuliko mechi yoyote ile. Kwa sababu sisi tulikuwa tunatarajia mechi ya nyumbani lazima tutashinda. Ila haijawa hivyo kama tulivyotarajia wengi. Lakini kuna mambo mengi ambayo yanasababisha matokeo Yanga kuwa magumu. Kwanza, cha kwanza kabisa ambacho kinasababisha naona ni kocha ameanza kupotea kwenye mfumo, hana timu ya ushindi kwa sasa hivi. Kwa sababu Cedric Kaze kipindi cha nyuma alikuwa na timu ya ushindi. Na tunajua kabisa hadi sisi mashabiki tunajua kwamba atacheza namba 1 na namba 2 nani na hadi namba 9. Lakini kwa sasa hivi Kaze hana timu, na Kaze anapopotea ni sehemu moja ndogo tu, anajaribu kuwa na kikosi kipana kwamba kuna baadhi ya wachezaji wasiotegemezi. Si unajua ili timu hiyo inaamshamsha, lengo lake ni zuri sana. Lakini una wachezaji gani wa kufanya hivyo? Kwa hiyo hili ndio linalotusumbua sisi Yanga.
Ndio.
Kama tu akigundua kama yeye acheze kwa ile timu ya kwanza ambayo inatupa matokeo, arudi nyuma akae angalie zile video ambazo tulikuwa tunashinda Yanga, kila mechi tunashinda, japokuwa tulikuwa tucheze vizuri lakini tulikuwa tunashinda. Tunaitaka ile timu.
Ndio.
Masuala ya kikosi kipana ni mambo mengine. Sisi Yanga tuna michuano mingi kama wenzetu. Sisi Yanga tuna michuano michache sana, ni ligi kuu na FA. Kwa hiyo anashindwaje kubalance? Anashindwaje yani kuchezesha timu ile ya ushindi? Lakini swala lingine ni waamuzi. Waamuzi sisi hawako upande wetu kwa mzunguko huu wa pili, kuanzia ile mechi ya Prison, Mbeya City na hii. Kweli waamuzi hawako upande wetu. Na kama hawako upande wetu, yatakiwa tufanye nini? Kila nafasi ambayo tunazipata tukizitumia, Yanga ni timu nzuri sana. Mimi nafikiri hata leo lawama zisingekuwepo. Ukiangalia timu ilivyocheza, tulikuwa tuna mchezo mzuri. Game ilikuwa ni, yani game ilikuwa wazi. Umeona game ilikuwa magoli. Yanga tulikuwa tunaweza kuwakimbiza nani hawa Kagera Sugar, Kagera Sugar wanatukimbiza, wanafunga tunachomoa, wanafunga tunachomoa. Mimi nilitegemea kwamba kwa kuwa Farid Mussa leo hakuwa na mchezo mzuri mwanzo mpaka mwisho. Amepiga cross 7 ambazo zilikuwa zinavuka lango, zinaenda mbele. Mimi nilitegemea mzunguko pale kipindi cha pili anatolewa Farid Mussa, anaingia Carlos Carlinhos kwa sababu ni mzuri sana kwenye mipira iliyokufa. Vile vile hata akikimbia anapiga mashuti, unaona anaweza akatema mtu akafunga. Lakini kashangaa anatolewa Michael Sarpong. Michael Sarpong afungi kwa sababu anakamiwa. Umeona? Wakati huo Carlinhos yuko nje, unamtoa Sarpong ndani. Umeona? Sasa mimi nataka niulize swali moja, labda niulize tu kwamba kwani Carlinhos ni mtalii? Kwa nini yuko nje na sisi tunamwamini, mashabiki sisi tunamwamini Carlos Carlinhos?
Ndio.
Anafunga, anapiga mashuti. Unajua katika mashuti yule Alibali huwa anapiga mashuti. Anapiga mtu anatema, mtu anaenda kufunga kiulaini. Sasa Carlinhos hachezi. Hii ndo najiuliza mimi. Sababu ni nini? Tunakwenda kucheza Jumamosi na Mtibwa Sugar. Sasa hivi kila timu inakuja hapa kucheza na Yanga wakiwa wanaamini kabisa kwa Yanga tutapata chochote. Ametoa sare na Mbeya City, ametoa sare na Kagera Sugar. Sisi nani? Kwa hiyo Yanga, mashabiki, viongozi, wapenzi wote wa Yanga, nataka niambie kitu kimoja. Tujipange kisaikolojia. Sisi hatujapoteza kitu chochote. Timu yetu ni nzuri sana. Timu yetu inacheza vizuri. Mashabiki tutulie, tuache zile pressure za juu. Tuwe wana michezo. Kama tumeingia kwenye huu mchezo, tujue sheria zake na kanuni zake. Tuzielewe kwamba huu mchezo una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kusale na kuna kushinda. Hauwezi ukapata matokeo ya kushinda kila siku. Tusichanganywe na ule ushindi wa Simba unaopata kule dhidi ya AS Vita.
Akili tumalizie hivi sasa. Wanasema pengo la Saido Ntibazonkiza linaonekana kwa sababu Yanga haikuwa na mchezo wa kutegemea mtu mmoja, lakini sasa hivi kama inaanza kuonekana hivi, wewe unazungumziaje hili?
Pengo la Saido Ntibazonkiza lipo sana kwa mechi alizocheza. Lipo kwa sababu sisi Yanga tunakosa mpishi. Faisal Salum Mukoko Tonombe wanavyocheza katikati, umeona? Fei amekuwa sio mpishi mzuri. Sikumbuki kwa mara mwisho ametoa assist lini. Ila anacheza vizuri. Lakini yani uchezaji wake ni mgumu sana, yani pasi zake ngumu. Kwa mara mwisho nakumbuka tulicheza dhidi ya Aigle Noir ile ya Burundi.
Faisal Salum ndo amepiga pasi laini ikamkuta Tuisila Kisinda nafikiri akafunga goli. Lakini kwa sasa hivi hata Tuisila mwenyewe hawezi kuperform kwa sababu pasi anazopokea zinakuja juu, hadi ageuke, akati anageuka beki anamwangalia. Lakini angekuwa anapata pasi elekezi. Mimi nafikiri Yanga tuna timu nzuri, mwalimu atulie tu. Aachane na mashabiki. Mashabiki sisi wa Yanga tulivyo. Ukifanya vizuri tunakushangilia sana. Lakini ukifanya vibaya, hao watu ni nyoka. Ni hatari sana. Kwa hiyo yeye atulie, aachane na mashabiki, apange kikosi anachokiamini. Atafanikiwa. Yeah. Yanga bado timu nzuri sana.
Nikushukuru mzee wangu.
Poa poa.